Hizi dada.
Oe Zuchu nini nani dadako? Eh? Alafu usiniletee pigo kama hizo, unanielewa wewe? Wewe mchumba nini?
Vipi, unatafuta nini nikusaidie?
Oya. Atafuta hela yangu hapa nimedondosha kama vipi na mimi shafuta hilo nisaidie hapa.
Haya basi, ngoja nikusaidie kutafuta.
Baridi na mimi shafuta hilo.
Kwani ile yenyewe shilingi ngapi? We dada.
Oe Zuchu sio kukatalia habari ya kuniita dada, mbona unielewe wewe nitakuchinjia mwanangu. Baridi hapo nimedondosha Karume hapa.
Karume? Karume ndo nini?
Kwa mwanangu nataka kunipa hela nyingine ambayo sikuelewi maswali kibao vipi yani? 200 imedondosha hapa.
Eh? Yaani kumbe hela yenyewe 200. He? We dada vipi? Unanipotezea mimi muda wangu.
Oya, unaletea dharau. Nakuuliza unaletea dharau. Wewe mwanangu unajua hela inaanzia na shilingi ngapi wewe? Hela inaanzia na shilingi 1 mpaka nafikia 200 alafu unaletea dharau kama hizo au sio? Alafu nishakukataza habari zako za kuniita mimi dada. Wewe mwanangu nitakuzingua sasa hivi hapa, nitakuzingua mimi na losto zangu, unanielewa wewe? Saula hapa. Saula mwanangu, Saula nakwambia. Zuchu nini? Tasikia. Oya, unajiogopa nini? Sogea hapa. Geuka niangalie choo kipo. Choo nacho. Sema nini nitakutafuta wewe, mtoto mzuri kabisa ni wewe. Sikia mwanangu, nitakutafuta maana mazingira nini unayo yani ile. Kikako ni engo zangu na kumudu kabisa. Tambaa hapo. Najiogopa. Tambaa wewe vipi wewe? Mbavu tunaleta uduanzi hapa. Unaniita mimi dada? Ngoja siku nije kukushenyeta ndo utajua mimi dada au vipi? Wewe chula kabisa, mtoto mzuri kabisa wewe. Bahati yako sijapiga vitu vyangu leo. Ungenitambua.
Ah, bi mkubwa, vitu vinaingia mule mule yani.
Unasema kweli mwanangu?
Anasema kweli bi mkubwa.
Yaani hapo unanifurahisha kama tayari vinaanza kukolea kolea.
Vinaingia yani.
Yaani
Ah, bi mkubwa, naona kama nipo Ulaya yani.
unasema kweli?
Nasema kweli. Kupingi bi mkubwa ile.
Sawa sawa mwanangu, yaani mimi ndo nataka uwe hivyo, uelewe na ukubali, sio ukiambiwa kitu ile mimi fanya hivyo mwanangu. Yaani kazi kazi.
Mimi sasa kwa konga yani ile ile ipingwi yani.
Yaani ndo nataka uwe hivyo, na ukiambiwa kazi we piga kazi, yaani ufanye kazi ndio upate hela mwanangu.
Hapo wenyewe Bimdashe. Ah, naona Bimdashi mnakula vitu vyenu hapa.
Tunakula vitu vyetu.
Ah, Bimdashi simu tayari.
Mwanangu wa pekee,
Ah, Bimdashi huyo.
niambie mwanangu, kijana wangu, mambo yanaenda
Mamizozo huyo. Naona mnapiga vitu nini, mmechili maskani mnapiga vitu.
hiyo mwanangu,
Dada yake mia familia.
Vipi familia?
tupo mwanangu, kama kawaida yetu, nipo na dogo janja wako
Wake huyo. Nakubali, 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 nakubali. Niambie familia hapa.
Poa.
Ah, naona mnakula vitu nini nini.
hapa.
Ile ile yani.
Mwelewi.
Dai
Ah, na mamizozo una hatari wewe.
vipi tena?
Ah. Sasa sikia bi mkubwa. Mimi nishaenda kumchenyeta mtu huko bi mkubwa. Oya mambo haya hapa.
Mule mule.
Ah, jambo.
Yeah. Bwana we, hapo ndo ninapokukubali mwanangu.
Mama mizozo huyo.
Hii inaitwa mtoto wa nyoka nyoka hii.
Ah. Naona hapo na familia bado hicho kitu hiki hapa kingine.
Ndio.
Hiki hapa tena bi.
Bwana we, hapa sasa ndo kabisa bibi hapo kukubali mwanangu.
Sina baya bi mkubwa, sina baya.
Hujabakisha kitu hadi. Yaani umekwala hata vile kuwa na viraka.
Mama bi mzozo.
Haina kubwela hiyo, haina kurudi nyuma hiyo, mbele tu.
Nakubali bi mkubwa. Ile. Umeona familia
Umeona
Mwanangu,
hapa.
familia ipingwi.
umemwona dada yako? Mambo ndo kama haya, kazi kazi, fanya kazi ili upate pesa ufanye mambo yako. Ukitumwa kazi fanya kazi, haina kulemba lemba, sijui mimi naogopa.
Nakupata bi mkubwa hapo.
Umeona? Sasa hivi inaingia kichwani.
Inaingia.
Pesa ndo kila kitu. Wewe ukipigwa, ukipata mishe, piga mishe, ingiza mnoti, fanya shughuli zako.
Ujue nini bi mkubwa?
Nikaa nimepita mitaa ya kati pale bi mkubwa. Nakuta kidemu kipo hapo, oh, sweet, honey, lazizi, sijui nini, nikasema oh, kumbe unijue.
Zuchu huyo. Aya. Nakula naye.
Nikamkata kona nikaingia ndichi bi mkubwa. Hapo hapo nikamkaba. Chini bi mkubwa. Kaambia leta simu hapo.
Haraka sana.
Kavesha ile mimi kilaini tu, si unanijuaga mwanao sina baya.
Hauna baya, hauna baya, hauna baya mpaka hapa.
Ah, mama mizozo huyo.
Yaani sasa hapa, yani inatakiwa iwe zaidi ya hapa na vinginevyo vije, ili mradi
Nile, unanielewa mwanao, yani nikaingia nikamchenyeta bi mkubwa mimi hapa tu tuisira
sinaona mwanangu mbele.
mbele hiyo bi mkubwa sielewi.
Sawa sawa, haya ndio maisha.
Hatari sana bi mkubwa.
Yaani ukienda kazini fanya kazi, urudi na kazi.
Bi mkubwa unanijuaga mimi sina baya, kuna hivyo vipengele, kwani mimi ile nikishapagaga ile bi mkubwa nakuwa sielewi ujue.
Vitu vikishakaa sawa.
Hapo nyewe bi mkubwa inabidi mnipe kidogo, yani ile hapa.
Sasa wewe si ndio umerudi, vilokuwepo vinatutosha wenyewe. Kwa hiyo mwanangu wewe tulia tu.
Ah, bi mkubwa sina kuzingua ujue.
Tulia. Sikia vizuri.
Nampata sister.
Baadaye mnakunja kona, mnaenda mbele, mnaangalia maisha yako wapi. Hapa yameyumba, mnasogea mbele. Yaani nyinyi mnacheza na alama tu za nyakati, alama za nyakati. Ili mradi mambo yaende.
Yanyooke.
Yaani pesa sisi tupige chenga.
Ai, natupigaje chenga bi mkubwa?
Yaani wanangu, aminia.
Ah, nakubali.
Naomba muwe vizuri.
Nakubali.
Yaani tufanye hivi kama hivi, yaani mnachokitaka mimi fanyeni hivyo ili mzidi kunifurahisha wanangu, mzidi kula.
Mambo mwake mwake.
Mbona ipingwi?
Haipunji sheria hiyo bi mkubwa.
Basi tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Wenyewe mbona sasa hivi naelewa, napiga ma.
Ushaelewa?
Naelewa bi mkubwa.
Basi fanya hivyo, sister yako anakuambia baadaye nini? Mnakula chocho, mnaenda kuangalia maisha mbele.
Tunakata kona bi mkubwa, tunaingia ndichi. Tunaelewa yani.
Naelewa ile sister.
Gonga hapa familia.
Familia sikupingi.
Sina baya.
Yaani shoga yangu, sina hamu kwa kilichonikuta leo huko.
Yamekuta yapi tena shoga yangu?
Unakijua kile kibaba cha kwenda lelini kile? Singekutana na Patra bwana.
Ehe.
Patra pale nimekuta kapoteza hela. Sasa mimi msamaria mwema jifanye namsaidia kutafuta. Baadaye nimeuliza umepoteza shilingi ngapi? Ananiambia nimepoteza 200 shoga yangu.
Ha? Yaani 200 ndio nafanya umsaidie kutafuta?
Yaani mwenyewe nikachoka. Nikasema yaani mda wote anapoteza muda wangu tu natafuta 200. Basi shoga yangu kaanza zangu niondoke nakwambia, akanivuta. Kunivuta paka akaanza kunishikashika. Kaja kaanza kunishika makalio shoga yangu. Na akanipa busu la hapa shavuni shoga yangu.
Ha? Yaani we shoga yangu umezidi unyonge wewe. Yaani mtu kabisa tena kukamata kabisa unaongea na nipe pesa makali. Na wewe umemwangalia tu.
Sasa mimi ningefanyaje?
Ungepigana naye, kwa hiyo viatu vyako amechukua kaondoka navyo.
Kaondoka na viatu vyangu.
Yaani mimi huyo Patra na hamu naye, yaani siku nikutane naye ndo atanijua vizuri mimi nani. Na ndo atajua kama maharage mboga au futari. Yaani kabisa mtu anakuchukua, anakushika, anakuchukulia viatu anaondoka na wewe unamwangalia, ulishindwa kupigana naye. Mwili wote huo na wewe. Sasa mimi shoga yangu nataka tukutane naye tukiwa hao wawili. Hivyo viatu atavirudisha ama tunachukua vya kwake alivyovivaa. Mimi ndo kidawa shoga yangu, wewe usiwaze. Mimi namtaka yeye nani? Yeye sensia au? Mimi nasikia tu Patra, Patra sio anavuta bangi, sio anajifanya mwanaume. Bangi kila mtu anavuta. Mimi mwenyewe nikiamua bangi navuta. Kwani kuvuta bangi kitu gani? Sasa shoga yangu usijali, hiyo kazi niachie mimi. Sijui unaelewa. Huyo Patra mimi nitakutana naye.
Nakuelewa shoga yangu.
Eti Patra, Patra ndo anaumizeni nyinyi kichwa. Mimi namtaka huyo Patra. Tutaonana naye. Hata usiwaze shoga yangu.
Haya shoga yangu.
Rose, vipi mdogo wangu?
Fresh.
Mbona umevaa mavazi yao ya kiuni hao? Si nishakununulia masketi, madera, magauni. Kwa nini unavaa mavazi yao masuruali kama mwanaume wakati wewe mwanamke?
Kaka, haya ndio mavazi ninayotaka mimi. Sasa kuvaa magauni, kutembea barabarani, mara kupeperuka vipi sasa? Hizi ndio pigo nazitaka mimi.
Alafu mimi kunijibu hivyo sipendi. Sawa, mimi ni kaka yako, naomba uwe na heshima. Mimi nimekwambia mavazi siyataki. Unazo sketi, unazo gauni, unao madera ndani. Hivyo kuvaa hivyo mimi sitaki. Nakuwa onekani mwanaume nani, mwanamke nani humu ndani. Si unanielewa?
Sasa hizi ndio pigo zangu nazitaka mimi kaka. Sasa mbona unaniambia nivae tena magauni nini kaka?
Sasa uzitaki, lakini wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo inabidi uishi mimi kaka yako unavyotaka. Si unanielewa?
Hizo pigo za kizamani, hizi pigo za kisasa. Sasa pigo za kizamani sijui unavaa nini? Hizi pigo za kisasa suruali, vipensi ile.
Baridi tu.
Siku nitakuja nikupige mamako aje kunipa lawama. Mimi mavazi yao siyataki. Naomba ubadilishe. Yaani umevaaje? Yaani kama mwanaume, yaani mtu ueleweki mwanamke au mwanaume, ndio umevaaje hivi?
Sasa mama imefikaje sasa, eh?
Kwa sababu unavaa kiume, kwa sababu unataka kunifundisha.
Ah, bwana wewe kaka unazingua bwana.
Naomba ubadilishe. Yaani umevaaje? Yaani kama mwanaume, yaani mtu ueleweki mwanamke au mwanaume, ndio umevaaje hivi?
Ah, nishasema mimi sipige hizi za kuvaa gauni, mimi sivai, naendelea kuvaa hivi hivi, nishakwambia.
Mabawa,
Naam.
nimekuita hapa mdogo wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Tena nakuomba unisikilize kwa makini sana sana. Hivi unafahamu kama unajisahau sana saa hizi? Umejisahau sana. Sijui ndio umezoea, sijui ndio umepewa utawala, unaanza kufanya mambo yako ovyo ovyo kama nilokuta unafanya kule kabla ya kukuleta hapa. Wewe umeshajisahau nilikokutoa Mabawa. Ukumbuki kabisa nimekutoa wapi? Umefikaje hapa? Wewe si nimekuta huko umepigwa na wenzako wauni, sijui mmekorofishana nini, wamekuumiza, wamekuacha hapo nje huna msaada. Nimekuleta hapa vizuri, nimekupeleka hospitalini, umetibiwa, umepona, sasa hivi umeanza kurudia tabia zako za ovyo ovyo, si ndio? Umeanza kucheza kamari Mabawa. Stori zako zote ninazo. Mara usijui nasikia unakaa na vijana wanavuta bangi, sijui sigara. Umeshajisahau, si ndio? Alafu sasa kibaya zaidi kilichoniudhi, nisikilize kwa makini sana. Sitaki mazoea. Yaani sitaki uzoeane na mpenzi wangu. Sitaki uzoeane na mpenzi wangu. Na sijui ni akili gani hizi za kipumbavu ambazo hata unashindwa kuona huyu mtu amenileta hapa amenisaidia. Umefikia tu unaenda kumtongoza mimi mpenzi wangu kweli Mabawa? Hujaona wanawake wengine wote hapa mpaka uende kwa mpenzi wangu shemeji yako? Hizo ni akili au matope?
Mimi shemeji kwanza sina mazoea naye. Nimemtongoza vipi? Ah, atakuwa amekudanganya bwana. Mimi sijamtongoza shemeji.
Kwa hiyo yeye ni kichaa au ni mwewe, ameamua tu kuropoka, sio? Nisikilize. Mimi mwanamke wangu nimekaa naye muda mrefu sana. Sio jana, sio juzi. Na wewe sio mtu wa kwanza kukaa hapa nyumbani. Nimekaa hapa na watoto wengi sana Mabawa, wadogo zangu wengine wengi. Hakuwahi kusingiziwa mtu kwenye hili. Kwa nini wewe?
Brother, wewe umekaa na shemeji huko, umemhadisia stori zangu za zamani, hajazipenda, kaanza kunichukia, sasa hivi anataka nigombanishe na wewe tu. Mimi shemeji anataka nigombanishe tu na wewe unifukuze hapa afu mimi sina pa kwenda.
Sasa sikia, mimi sitaki kujua kama amekusingizia, kama ni kweli umefanya hivyo, lakini nikuombe tu kitu hiki. Nisikilize kwa makini sana. Sitaki nikuone umezoeana na shemeji yako. Yaani yale mazoea nimeona hapa siku ya karibuni nakuja unamchangamkia, sitaki. Akifika msalimie, fanya mambo yako. Tofauti na hapo utaniona mbaya.
Poa bro, nimekuelewa lakini da shemeji alichokifanya sio fresh. Sijapenda mwenyewe.
Mimi nimekwambia sitaki kujua chochote, lakini kaa naye mbali. Wewe umemtongoza hujamtongoza, lakini kikubwa ndio hicho, kaa naye mbali. Na kama unavyojua hapo ndani kuna vitu vimeisha. Baadaye fanya mpango, nenda pale kwa mgosi dukani ukachukue sijui mchele sijui nini, uweke huko ndani.
Kwa hela sasa au ndo nikakope tena?
Sasa kesho nakuletea na embe, mradi mke wangu kila unenepe, si unajua?
Ha, niwe kibonge.
Mimi napenda kweli nipe kibonge.
Ah, mimi sitaki kwa kibonge bana.
Napenda kwa kibonge. Ili ukipita unawalingishia wenzako, na kikuona jamani mke wake fulani, unajua ile. Kidogo tu.
Alafu Baraka mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ila samahani kama nitakuwa nakukosea, maana nipo kwenye kujenga na sio kubomoa.
Nakusikiliza.
Ni kuhusu huyu mdogo wako Rozi.
Kafanyaje tena?
Unajua Rozi amekuwa na tabia za ajabu sana. Na hivi hapa karibuni hujawahi kuletewa kesi yoyote kumuhusu yeye?
Kesi gani?
Rozi amejihusisha na magenge ya kiuni, anavuta bangi, anakaba watu, yani anapigana mpaka na wanaume mdogo wako.
Rozi huyu mtoto wa 2000 wa juzi huyu. Si mtoto mdogo sana yule, anawezaje kukaba jamani?
Ni mdogo sana lakini mambo yake ndio hayo, na mimi sio kwamba tu nimeambiwa, yani nimewahi kumshuhudia kabisa mwenyewe anafanya hivyo vitu. Kama juzi hapo nimekutana anapigana na wanaume, yani kana kwamba yeye pia ni mwanaume.
Sasa mimi ninachoogopa kuna siku ataenda ataiba sehemu, watamwitia mwizi, watampiga, utaenda kuchukua maiti urudishe hapa.
Hamna, sio kwamba na nini. Sema yani kwa sababu ni mtoto mdogo. Sawa, mimi ni kaka yake na skabi. Yule ni mdogo wangu afu anakaba kitu ambacho kama siwezi kukipokea kwa haraka haraka, maana nakwambia hivyo.
Ni mtoto mdogo ndio, na ndio maana mimi nakwambia ili hapa hapa mapema tumkanye kabla hajaota mapembe, atakuja kuharibikiwa yule.
Ngoja akirudi basi nitamuelewesha. Huyu Rose kaanza lini mambo hayo lakini mbona anapenda kunichanganya hivi?
Basi sawa, lakini mimi sijakwambia kwa ubaya, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Maana mimi yule ni wifi yangu, kwa hiyo ninavyoona anaharibikiwa vile na mimi naumia.
Wala si kwa ubaya.
Haya basi sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Kula basi mpenzi wangu.
Ah, nilishe maana hata nguvu sina. Hizo habari mimi zimenichanganya hizo. Kweli yani.
Haya basi, pole chibabangu, usiwe na mawazo, tutaongea naye sawa.
Alafu dogo umezingua. Unajua kwamba umezingua? Tena umenichanganya kichwa changu mara moja. Unajua, angalia mambo yako. Mimi nikikwambia jambo kuwa tekea, kuwa makini, fanya hivyo ilivyo. Wewe unaambiwa jambo alafu unakwenda unazubazuba, unarudi hapa unaniambia wewe habari hizo sihitaji kuzisikia. Kwa nini unaugandisha ubongo?
Bahati mbaya madam, nipitiwa.
Usiniambie habari ya bahati mbaya bwana. Bahati mbaya zitakuwa ngapi? Leo itakuwa bahati mbaya, kesho bahati mbaya. Kuwa makini. Hakuna cha bahati mbaya.
Haipingwi hilo hilo.
Sijui umenielewa? Iko hivi.
Nimekuelewa.
Niletea mambo sio, nakwambia hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. We bwana, alafu nakwambia kitu kimoja. Waambie wale jamaa zako. Waambie mizigo yangu niliwaagiza wailete na ihitaji. Alafu mimi sikimbiliki. Waambie kabisa yule mtu sio, yule mtu wa uchungu. Waambie walete mizigo yangu hapa. Bila sivyo cha moto watakiona. Yaani kitawawakia. Watafuta kokote ulipo, wape taarifa yule mtu akimbiliki na yule mtu sio. Muone vile vile. Nataka mara moja kile nilichosema kifike hapa, kifike hapa. Watafute, utajua wewe wapi utawapata. Sitaki kudanganywa danganywa. Na wewe nataka uwe tekea, uwe timamu.
Fresh.
Ninachokuelekeza mimi ndio hicho ufanye. Unayumba nini wewe mtoto wa kike? Wewe unayumba kitu gani?
Nipe tuliza madamu, bahati mbaya.
Sasa utapitiliza mara ngapi? Utapitiliza mara ngapi? Hayo ndio mambo ya umakinifu hayo. Usipokuwa makini kila siku utakuwa unapitiliza. Mimi nataka nikikuagiza jambo liwe jambo.
Haipingwi.
Sijui umenipata vizuri? Usiniambie haipingwi, kuwa tekea, kuwa makini, ubongo wako uweke sawa huo.
Sawa.
Weka kichwa sawa sawa. Sijui umenielewa? Alafu usipende kudanganyika danganyika, tafuta pesa. Pesa ndio kila kitu. Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Uko makini?
Ile ile mwanangu.
Uko makini?
Ile ile.
Nataka uwe hivyo. Usitake kuyumba yumba hapa, unayumba yumba, unaogopa ogopa nini, unateteleka nini? Kwa kidume kikiingia laini, unakijua hichi kina mizigo, unapiga nacho ngenga, mdogo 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 unakilainisha, unafanya mambo yako, unatimua mbele. Unakuwa muoga, utaogopa vingapi? Pesa zitakupitia kushoto. Sio uhangaike hangaike na vibwana vibwana hivyo, mwisho wa siku mimba nde umebakia mipua bwiku. Hayo mimi siyahitaji. Kaza buti, mambo ya wanaume naume achana nayo kabisa. Fanya kazi, tuingize pesa. Pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu. Wewe mwenyewe ukiwa na pesa zako hamna hata kidume kitachokusumbua. Wewe unaishi maisha yako, ukitaka kwenda dukani kupiga pamba kali unaenda, eh? Ukitaka kununua labda unazozipenda mwenyewe kama hivyo, mapigo yako unapiga. Kwa maana pesa inafanyaje? Inaruhusu. Dukani dukani, mtumbani mtumbani, unachagua unachokihitaji. Kama una pesa utaenda kuchagua kule. Basi fanya kazi mdogo wangu. Fanya kazi tuingize pesa. Na kukumbushia lingine, waambie mizigo inahitajika hapa. Na kama huo ubongo tayari umelalalala, hebu inuka kafanye mipango. Fanya mipango, uamshe ubongo huo mida hii. Amsha ubongo huo. Uwe vipi bwana, unataka kulalalala maisha haya bila pesa unaishije? Halafu mimi nakwambia jambo la maana la kuingiza pesa. Eti nimesahau. Wewe usiniletee habari hizo. Piga kazi tuendeleshe maisha yetu.
Nilichokuambia mboi.
Oya Omboi, sina kitu Omboi.
Wewe usichukulie baridi barafu babu, vipi si utoe babu? Wewe sikilie babu, sitaki kuongea ongea sana, toa nilichokuambia. Fanya chapu nitembee.
Oya Omboi eh. Oya Omboi vipi mwanangu, mbona unataka kuleta uone Omboi?
Wewe babu vipi babu wewe usikie au? Sikia. Toa chapu basi babu.
Omboi hicho kisu hicho Omboi.
Vipi babu?
Ah, Omboi mimi hapa sina kitu Omboi.
Una kitu eh? Una kitu mboi.
Alafu Omboi hicho kisu hicho kumbuka Omboi. Hicho kisu hicho.
Chukulia baridi wewe, chukulia baridi barafu wewe mshamba wewe.
Ya mama mizozo, maisha, mama mizozo, haya ndo maisha, mama mizozo, maisha, maisha, ya mama mizozo, haya ndo maisha, ya mama mizozo, maisha, maisha, mama mizozo, oh. Mama mizozo karudi uraiani, lakini so kama zamani. Mama mizozo kabadilika, amekuwa katili, amekuwa mbaya, so kama yule tulomzoea zamani. Miaka 10 yuko jela na sota, yuko na nono na ukuta, msamaha wa rais ukapita. Mama mizozo karudi ulayani, amekuwa bonge la kati.